Us hapa kuna mtu wa serikali na kuna mtu wa opposition. We only have one government in Kenya yenye inaongozwa na Dr. William Samoei Ruto. So we are answerable to one government. Hakuna mtu wa serikali na mtu wa opposition hapa. We are talking about our nation and what is happening to our country right now. Mr. Speaker, someone here mentioned about SHA. Na hii SHA is the biggest scam. Na nitarudia tena, this is the greatest scam yenye imehappen kwa hii nchi. And we saw it from yesterday. We have been complaining about SHA. We have been complaining about our health sector. These people said that they want to take us from NHIF, which was fully corrupt. Yes, I agree with them. It was fully corrupt. Then take us to SHA because SHA, it is purely, purely non-corrupt. Then unapata ati tulitumia 105 billion kulipa kutoka kwa NHIF to SHA. Then you tell me wakati ninakuja kulipa ninalipa vizuri, lakini wakati ninakuja kuitisha matibabu mnaniambia server iko na shida, ati kuna crowd ya watu yenye saizi mpaka niende huko kwa Ministry of Health niangaliliwe, then I come back. You can imagine. And Mr. Speaker, you saw it yesterday kwa ule mzazi mwenye alikuwa hapo, kwa ule mzazi alikuwa pale kwa Ministry of Health. You can assume, nataka ujiweke kwa hiyo kiatu, ujiweke kwa hiyo kiatu, uniambie kama ingekuwa ni wewe ati umetoka hospitalini umekosa kutibiwa ama mgonjwa wako is discharged lakini hawezi toka hospitalini, then ati unaambia ukatafute mpaka kwa Minister of Health upate Deborah akusaidie. Which country do we have? Country yenye inacheza betting na health. Country yenye saizi to the current regime inacheza aviator na mambo ya education. Are we even serious? Then you see somebody here coming and telling us that you see the government has worked. You don't need to tell us serikali imefanya kazi. Serikali ikifanya kazi tutajionea. Serikali ikifanya kazi we'll see with our own eyes. Lakini serikali kukuja kutupea theory, a lot of theory. Boss, sisi tumesoma theory tukafanya practical, so we can define these are theory, these are practical things. Na some things they are not happening. Mr. Speaker, about the health sector, about the housing. Hizi nyumba ambazo tunaongelelea, ati now the government is bragging imejenga manyumba na imeajiri vijana 50,000. That was their saying. And of course ukisikia serikali imekwambia imeajiri vijana 50,000, lazima imeajiri vijana 300, haijapitisha hapo. Because the government always talk opposite. Unaona hizi manyumba. Nataka tuulizane hivi. Hizi manyumba zimejengwa na ushuru wa mwananchi. Zimejengwa wa ule mtu mwenye the salaried worker, the salaried employee analipanga hiyo percentage ya housing levy. Tena hizo nyumba zinaenda zinajengwa in a public land. Tumetoka hapa tumeenda tumezijenga in a public land. Public land wanajenga hizo nyumba inajengwa. Then again after nyumba imejengwa na ule mtu amekatwa ushuru, amekatwa pesa yake yote, dakika ya mwisho yeye mwenyewe he has no right to own that house. He has no right to own that house. Then anaambiwa ingia kwa mfuko tena, ingia kwa mfuko tena, toa pesa, nunua hii nyumba. After amenunua tena, what about William Ruto hataishi pale kwa ile kiti? Kuna wakati atatoka na serikali ingine itakuja. Then hii serikali ikwambia this public land ilifaa kujengwa kiwanja ya shule. This public land ilifaa kujengwa, this public land ilifaa kujengwa shule, ilifaa kujengwa hospitali. And the government ikwambie I have the right nibomoe hii nyumba nijenge hospitali because that was the purpose of this land. Hiyo si itakuwa ni ukora mbaya sana ambayo we have done with our people. Mr. Speaker, as I'm saying, what we are saying, we are not saying Ruto must go.
Information.
We
Your point of information, sir?
Yes, I can read the mood of the house. Can we talk about
Okay, just to reply him, there is a good program on that, okay? And I'm well informed. I'm well informed on that. So once I'm given okay, I'll give you.
You can read the mood of the house.
Now,
Mr. Speaker, as I'm winding up, As I'm winding up, what we want from our government, what we want kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, we want answers kwa yale answers ya zile taxes ambazo tumekuwa tukikatwa. There has never been a time like this serikali ya Kenya imekuwa ikikata ushuru mwingi kama huu. So what do you expect wakati ushuru yetu mingi imekatwa? We expect kuna a lot of development. The same same thing William told us ati anataka akate ushuru ambavyo ni sawa ili asikope deni tena. In budget of 2023-2024, William borrowed 1.2 trillion. Tunaendelea kukopa madeni na tunaendelea kulipa ushuru. We want to know where is our money taken. Thank you very much.
Hizo Bakari, sema kidogo.
Mambo yote ambayo tunazungumzia hapa, na nimesikia hata ndugu yangu akipigia utani, tunapiga mahesabu ya hela ambao ni uhai wa mtu. Jana tumejionea kwa televisheni, si hata hizi za mitandao, tumeona kwa mainstream media. Watu walitoka Kenyatta ikawabidi wameforce wameenda mpaka kwa Ministry of Health na wakapata mpaka CS anaitangwa aje huyo mama Deborah, kitu kama hiyo, si ndio? Deborah. So that simply tells you hii mambo ya theory kukuja hapa kutuambia ati rais ametengeneza SHA juu ametoa kwa NHIF. NHIF ni sawa, ilikuwa na shida, na ile shida yenye ilikuwa kwa NHIF ilikuwa corruption. Na sasa corruption, if you can imagine kumaliza corruption kutoka kwa NHIF kwenda kwa SHA, it costed 105 billion kumaliza tu corruption ili tuende kwa SHA. Na alafu pia unapata hata ile pesa yenye ulikuwa unalipa kwa NHIF, sasa unaambiwa tunakuregister upya, ile pesa yako umekuwa ukilipa hiyo sasa imepotelea kwa mto, sasa tuanze tena, tuanze upya. This is the biggest scam yenye imekuja ku happen hapa. This is the greatest scam ya kwanza yenye ita happen sasa, na hata tukifika hata hiyo 2030 hii itakuwa scam number 1 kwa hii nchi. Scam number 2 ni mambo na housing. Housing. Nimesikia ndugu yangu hapa akituambia stories za housing, akituambia housing ati nyumba zimejengwa. Ni sawa. Nataka niulize hivi. Hizi nyumba zenye zimejengwa, zimejengwa wapi? Zimejengwa kwa public land. Haya, na zimejengwa na pesa ya nani? Zimejengwa na pesa ya mwananchi wa kawaida ambaye ameandikwa. Lakini swali ni je, ikiwezekana hii public land kukuja serikali ingine, juu Ruto hataishi hapo milele, kukuja serikali ingine iseme hii kiwanja ilifaa kujengwa shule na tumekuwa wengi, mnadhania hiyo serikali itafanya nini? Hiyo serikali itachukua kiwanja yake, iondoe hizo nyumba zenye mnasema ni zenyu, na itabomoa ijenge shule. Huwezi niambia ina public land, land yenye inafaa kuwa ikijengwa hospitali, land yenye inafaa kuwa ikijengwa shule, land yenye inafaa kuwa ikiwa kiwanja ya shule, bado unaendeleza unajenga manyumba. Na pia ukijenga hiyo nyumba, wale watu ambao umekuwa ukitax hizo pesa za nyumba, sasa hao ni wale watu wako kwa payslip, ndio hao ndio wananyongwa katikati. Hao watu wako kwa payslip ndio wananyongwa, pesa yao inaenda inajenga hizo nyumba. Then unamwambia he has no right hata hizo nyumba zikimalizika kwenda kuingia kwa hiyo nyumba. Then lazima atafute pesa ingine awekelee kama ni ngiri 100 ama ngiri 200 ili aingie kwa hiyo nyumba. Hiyo ni ungwana kweli? Tuacheni kudanganyana hapa. Usikuje hapa kuona kama watu ni wajinga. People are very wise. Tunaweza kuwa labda hatuna hiyo influence kubwa kama ya kina Ichung'wah ama hiyo ya watu wa serikali, lakini sisi si wajinga. Sisi wajinga. We know what we are speaking about. Those are issues that are affecting our nation. Mambo na taxes, we have no problem with paying the taxes in this country. Hatuna shida na taxes. Na wale hata na hata ile maandamano ilikuwa imekuja ya kwanza, ilikuwa imekuja ile ya Raila, ilikuwa imesema ni ya taxes na iliisha na ikaenda. Wakati Raila aliita Ruto Zakayo, hiyo maandamano ya taxes iliisha. Kenyans have no problem ya kulipa taxes. Lakini swali ni je, tumekupea taxes zetu ni sawa. Ushachukua pesa yangu ni sawa. Umefanyia nini? Haya, umechukua tax zangu. Unajua mwaka ya kwanza these people walikuwa wanasema si unajua Uhuru Kenyatta alikuwa amekopa. Si unajua alikuwa amekopa sana, sasa hata tunataka tuokote hii pesa yenu tulipe deni. Tunataka tuwafinye kidogo tukaze mshipi, nataka watu wajikaze mshipi kidogo ili nivuruge hii pesa yenu nilipe deni.
Ukamuuliza the same same year yenye alikuwa anasema ati watu wakaze mshipi, alicollect taxes then akakopa deni ya 1.2 trillion. That is 2022 2023 budget ile ya kwanza, the first budget walikopa 1.2 trillion. Sasa ile deni ambayo ulikuwa unatuambia you want to pay our, unataka kulipa deni yetu, umelipa ngapi? Hiyo ni pesa ngapi? Give us an audit. Umelipa nani na nani na interest ya nani ambayo umelipa? Then wewe mwenyewe umekuja umekopa nini? After kukopa, what have you done na ile pesa yote tumekupea? Kama ni hizo barabara, kila mahali ukitembea this Nairobi town, kila barabara iko na pothole. Nothing is happening in this country. Ukienda company, na ndugu yangu hata alijikoroga hapa na maneno akasema many companies ati tax haina shida juu many companies zinafunga. Tukamuuliza, my brother, ndio kampuni mingi zinafunga kwa nini? Watu hawana purchasing power. Ukamuuliza bado, mbona watu hawana purchasing power? Akaachwa blank. How? Kampuni inaweza toka juu watu wakikosa purchasing power, it means hamna pesa kwa mfuko. Na wakati kama hamna pesa kwa mfuko inamaanisha mumevurutwa mahali. If this government is truly na wako genuine na wako na goodwill ya kusaidia wananchi, kama ni ukweli wako na mpango ya kutoa hao mahustler, hao mama mboga, hao majamaa wa boda boda, hao majamaa wa mijengo. Juu sasa William Ruto hata ukamuuliza ile job yenye amecreate Kenya, anakwambia mimi nimepatia vijana kila mwaka, alisema almost 50,000 youth wanafanya kazi ya mjengo. 50,000 youth kwenye sijui ni wapi. I will need some data nieleze nijue 50,000 ni wangapi hao wanafanya hiyo kazi ya mjengo. Ni wa Rwanda na Burundi. Asante. Asante. Na hatusemi hivi juu tunachukia Ruto. We don't hate William Ruto. Why hate him? Lakini mimi personally, when you come to joke with my health, you are my enemy. My first enemy. So inamaanisha hata mimi nikapatana na wewe directly nitapita na wewe. Ukijoke na health yangu, then umekuja umejoke na health yangu, wewe ni kama tu mtu mwenye ananichukulia, hata heri mtu wa kuchukulia bunduki anipige risasi kuliko mtu wa kucheza na health yangu. Juu risasi itaniua mara moja, nitaanguka, lakini health, the time, imagine, assume yule mama mwenye alikuwa pale kwa TV. Just assume ni wewe umejipata pale on that level, mnaitishwa ngirimia mbili ama hata pesa mingi. The government mumeishi kulipa hiyo SHA, ama juu hata SHA watasema imekuja juzi, tumeishi kulipa hiyo NHIF. The government which is responsible for its citizen iwapatie good health care, hakuna. What do you expect? What do you expect mwananchi wa kawaida atakuwa na feel? Let's be honest to ourselves. And we are saying hata William Ruto afanye nini, hata aende anunue nani, hata aende anunue Yesu Kristo, wakuje na yeye, hata asinunue Yesu Kristo, Yesu Kristo ni mdogo, akuje na Mungu mwenyewe, na yet they won't deliver what we want in this country. It won't work for him. Thank you very much.